Kuna muda watu huwa wanajitapa na kujitamba sana kwa vitu ambavyo sometimes hata hawana, na kuna wakati ambao mtu hata asipojitapa kuna vitu ambavyo lazima umpatie regardless unampenda ama humpendi, kwa sababu ni haki yake na anastahili kuvipata hivyo. Ndicho kilichojitokeza kwa wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava nowadays. Ni watu ambao wamekuwa wakitamba na wakijaribu kuonyesha uwezo wao, mafanikio yao na hatua ambazo wamezipiga katika muziki. Saa hizi hata wao wasipotamka, teknolojia imekuja kuturahisishia zaidi, na hii nimekuletea jumla ya orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi kwa wiki iliyopita, na hapa tunaungana ama tunawapa mkono zaidi Charts Tanzania ambao ndio wamekuwa wakitupa takwimu hizi mara kwa mara. Nadhani nimekuwa nikikusogezea karibu mara nyingi sana hapa YouTube ili na wewe usibaki nyuma, usiachwe, ufahamu ni mambo gani yanaendelea katika tasnia yetu, ni kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine huwa kinatokea katika ulimwengu wetu wa muziki na vijana wetu wanapiga hatua kiasi gani, ili na wewe uweze kufahamu ama kufahamishwa ni mambo gani ya msingi ambayo kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa kuyafanya. Sasa Harmonize amezidi kufanya vizuri zaidi. Nadhani hii ni sehemu ya furaha zaidi na shangwe kwa wale mashabiki na wafuasi wa Konde Music Worldwide. Ameshakuwa ni namba moja kwa wale wasanii waliofanya vizuri zaidi katika mtandao wa YouTube ndani ya wiki iliyopita kupitia Charts Tanzania, na kusomea orodha ya wasanii wote waliofanya vyema zaidi katika chati hiyo. Ni orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri. Ina Charts Tanzania wameilabel orodha hii kama ni YouTube Music Charts Tanzanian Top Artist, kwa maana ya wasanii wa Tanzania walioko juu zaidi kwenye chati za Tanzania. Na hii anasema ni wasanii 10 bora wa wiki YouTube nchini Tanzania. Na wasanii hao namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni Roma Mkatoliki, namba 3 Diamond Platnumz, namba 4 Rayvanny Vanny Boy, 5 inashikwa na Zuchu, 6 inasimamiwa na Ali Saleh Kiba, huku 7 akikaa Marioo, 8 Mbosso, 9 Martha Mwaipaja na 10 Jay Melody. Martha Mwaipaja hongera sana kwake, ni msanii pekee wa kike ambaye amekaa hapo. Diamond Platnumz amekalishwa na Harmonize kwa wiki iliyopita, na hii ni kutokana na ukweli kwamba unajua kuna baadhi ya watu wakiona hizi charts ama wakiona hizi listi basi wanahisigi ni overall. No, hii ni kutokana na ukweli kwamba Diamond Platnumz hajaachia nyimbo yoyote katika siku za hivi karibuni, lakini Harmonize Single Again imeendelea kufanya poa zaidi. So Roma Mkatoliki tunafahamu ana Nipeni Maua Yangu ina more than millions views on YouTube. So ni kitu ambacho lazima awe on top. Nini maoni yako na unatarajia nani aitakiwa awepo kwenye hiyo list? Tayari Harmonize ameshakuwa ni namba 1, kamfunika Diamond Platnumz, kamfunika Rayvanny, lakini kumbuka Rayvanny ndiye kwa mwezi wa tatu, I mean mwezi wa 4 alikuwa ni namba 1 kwa overall. Tayari alikuwa amemwacha Harmonize mbali karibia ni zaidi ya robo tatu ya views. Yeye ndo amemshusha Diamond Platnumz pale kwenye namba 1 kwa mwezi wa 4. Yeye ndiye amekuwa juu zaidi na kuongoza charts kwa mwezi wote wa 4, lakini kwa wiki ya kwanza ya mwezi wa 5 anayeongoza ni Harmonize ambaye pia ameendelea kuipromo ngoma yake mpya Single Again ambayo tayari imeshafikisha views jumla ya I mean zaidi ya milioni 6 kwa mwezi mmoja. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment. Hatua TV tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo hilo Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.